Eh? Kama ni Mungu sasa, Mungu mwenyewe, yani Mungu mwenyewe, si utafanya eh? Kwa sababu nia ipo ya kwenda nyumbani. Manake watu wanapata pesa hawalipi madeni kwa sababu hawajaweka nia mioyoni mwao. Na kuhakikisheni hivi, sio kwamba watu hawakulipi pesa zao zako wewe kwa sababu hawana pesa, no, hawajaamua. Mwambie jirani yako hujaamua. Ukiamua utalipa. Hujaamua tu. Tumeelewana? Hujaamua. Wahenga wakasema penye nia, penye nia haitangulii njia, inatangulia. Ndio maana wanasema hivi, kesho tutajifunza kuhusu akiba na uwekezaji. Don't miss. Hebu turudie tena, don't miss. Mwambie jirani yako don't miss. Muulize, you understand me? Yes, ndio. Kesho hakuna kosa, sawa eh? Hatua ya kwanza, weka nia. Ukiweka nia, Mungu anafungua njia. Haleluya. Huwa napenda kusema hivi, nia ikiwepo moyoni, njia itatokea kichwani. Ningekuwa mimi ningeiandika. Kwenye jambo lolote, nia ikiwepo moyoni, njia itatokea kichwani. Mungu huleta mafunuo zaidi ya namna ya kupata kitu chochote ikiwa ndani yako kuna. Musa aliwekewa nia ya kuwapeleka wana wa Israeli wapi? Kutoka Misri kwenda Kanaani. Njia ilitengenezwa, haikutengenezwa? Kwenye bahari ya Shamu. God will make a way where there is no way only if you are deliberately, intentionally able to make something happen. Mungu atafanya njia kwenye maisha yako kufanikisha vitu kama kweli ndani yako kwa makusudi, kwa nia ya dhati umekusudia kufanya jambo hilo lifanikiwe. Inatangulia nia, ndipo njia inatangulia nini? Jambo la pili, baada ya nia, andika majina ya watu wote wanaokudai. Majina ya watu wote, mama fulani kiasi fulani, mama fulani kiasi fulani, mama fulani kiasi fulani. Haleluya. Nia, then andika. Kwenye kuandika ndipo unaitafuta njia. Kwenye kuandika ndipo unaitafuta. Tuko sawa? Kwenye kuandika ndipo tunaitafuta njia. Sasa kwa sababu mimi sifundishi nadharia, nafundisha elimu kwa vitendo, naomba unisaidie kuandika watu wanaokudai. Hii haina kuangaliziana, usiangalie kwa jirani. Hii hapa angalia daftari lako tu, usije ukakuta umeandikwa na wewe jina lako. Anza kuandika sasa, fulani anadai kiasi fulani, fulani anadai kiasi fulani. Andika watu wote bila kubagua, bila kujali ni kiasi kikubwa au andika. Sawa eh? Andika majina ya watu wote wanaokudai. Jambo la tatu au hatua ya tatu, weka vipaumbele. Weka vipaumbele kujua utaanza na nani. Weka vipaumbele ili kujua utaanza. Sasa hiyo ya kujua unaanza na nani inafanyika hivi: anza madeni yale ambao wanakudai kutwa mara tatu kama dozi. Anza na wale wanaotuma meseji kila siku. Si nimeshafundishana huko? Jamani, tahadhari. Leo ukianza kuona unatumia meseji nyingi, Za kudai madeni, ujue somo limeeleweka. Sasa hatufundishani tu hivi hivi, tunafundishana ili tukafanyie. Ukiona message usimind wala usimchukie. Usichukie. Mwambie jana kusichukie. Tuma tu, tuma kwa wote ambao pale kwenye kudai, tuma kwa wote unaowadai. Sasa hapa kwenye kudaiwa andika wote wanaokudai. Hello? Yes. Lakini baada ya kutengeneza kuandika vipaumbele, unaanza wale ambao kwanza wanakusumbua, pili wale ambao makubaliano yenu yamekaribia kufika mwisho au yalishapita wakati wake, kutegemeana na makubaliano mliyokubaliana. Halo. Lakini pia weka, tunasema tengeneza mkakati utakao kusaidia kulipa madeni. Tengeneza mkakati utakao kusaidia kulipa madeni. Mkakati. Hii ndio njia sasa. Mkakati wa kulipa madeni. Mkakati wa kulipa madeni. Sasa hapo mkakati unaweza ukawa labda kusema hivi: kila wiki nitatenga 10,000 kwa ajili ya kulipa madeni, au kila siku nitatenga 5,000 kwa ajili ya kulipa madeni, kama unaingiza kipato kila, au kama unaingiza kipato kila mwezi, kwamba kila mwezi nitatenga kiasi fulani kwa ajili ya kulipa. Penye nia pana njia, na kuhakikisheni ni ukweli. Penye nia asikudanganye mtu. Hakuna mtu ambaye atafika kokote ikiwa maoni mwake hajadhamiria kwenda huko, hayupo. Halo. Bwana ndiye atufundisha ili tupate faida, na haya tunayojifunza yakatusaidie sisi. Amen. Haleluya. Okay. Kwenye mkakati wa kulipa madeni tunashauri pia, unaweza ukasema mimi 20% nitakuwa nalipa madeni, 20% ya kila pesa. Shauri ukiingia 20%, 20%. Kuna kanuni ambayo inatumika kwa watu ambao wana madeni. Unaweza ukatumia kanuni ya 10, 20, 70. 10 ukatumia kumlipa Mungu fungu la 10, 20 ikatumika kulipa madeni, 70 ikatumika kuendelea kuishi. Hello. Tuko sawa eh? Yes. Na hiyo ni hatua ya 4 ya kutengeneza mkakati. Lakini pia hapo hapo kwenye mkakati unaweza ukauza mali zako. Jamani, kuna haja gani ya kukaa na vitu nyumbani vingi kama vinaweza vikauzika ikakusaidia kutoka kwenye madeni? Si unajua madeni yanaumiza kichwa. Yanaweza kasababisha ukafa hata kabla ya wakati wako. Halo. Bwana asifiwe. Ni bora ukapoteza mali yako ikiwa unaweza kuitafuta tena ili usalama wa moyo wako uwepo. Imeandikwaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nafikiri ni Waibrania 12 mstari wa 4. Kitu kama hicho. Waibrania sura ya 12 mstari wa 4. Nadhani ndo anazungumzia kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Hivi mnajua madeni yanaondoaga utakatifu? Eh? Ndio maana nasemaga hii elimu ina nguvu kubwa sana kutusaidia kutusogeza karibu na Mungu. Haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Bwana asifiwe. Uza kama una vyombo, sijui una redio, sijui una TV, una simu, una shamba, una gari, una chochote ambacho unaweza kukiuza ili mradi uwe na amani ya moyo, lakini utengeneze na huyo ndugu yako kabisa. Amina. Unauza halafu unaenda kuna nini? Mtu mmoja alinipigia simu akaniomba, Mwalimu Amos, mimi nina madeni, naomba unisaidie nishauri. Natokaje kwenye madeni? Wa kwanza yeye alikuwa kidogo, deni lake lilikuwa ni dogo. Alikuwa na deni la 700,000 ambayo ilikuwa limegawanyika, anadaiwa na watu watatu. Nikakwambia andika nani list ya madeni. Alikuwa amekaa na hilo deni miaka 3, si mnaelewa? 3 years. Nikamsaidia kutoka kwenye hilo deni ndani ya siku 57 tu. Siku 50 nilimpa mpango kutokana na mwongozo huu. Yeye kipato chake kilikuwepo, ila yeye alikuwa anaendelea kupigwa hela kila siku. Kila siku, yani kila mwisho wa wiki alikuwa anapeleka hesabu. Hiyo hesabu ni riba tu, afu pesa Ya deni bado ipo. Ile 700,000 tuliweza kuilipa ndani ya siku 57 tu. Nimwambia wanatenga kiasi kila siku kwa sababu anafanya kazi kila siku. Kila siku akafanya hivyo na kweli akatoka kwenye ile deni. Akasema ndani ya miezi 3 nimefanya mambo makubwa ambayo sijawahi kuyafanya miaka 3 iliyopita. 3 months, miezi 3. Bwana asifiwe. Unaelewa vizuri? Wa pili alikuja akaniambia, Mwalimu Amos. Ya kuniita Mwalimu Amos. Sema Coach Amos, na shida. Naomba unisaidie, natokaje kwenye madeni? Nikamuuliza una madeni kiasi gani? Akasema nadaiwa milioni 117. Milioni ngapi? Nikamwambia okay. Sawa. Na kanuni za hela inatakiwa usimshangae mtu, usimtishe, ila ubakie kawaida na umtie. Oh my God. Pole sana ndugu yangu. Madeni yamekaa muda gani? Tukaanza kuzungumza. Kaniambia mali zake. Namiliki majumba, nyumba kama tatu, magari si matatu, si manne. Nikamwambia okay, sasa tunafanyaje? Tunaanza kuuza mali. Tutakuwa tunatenga kitu fulani kiasi fulani kwa ajili ya kulipa madeni, lakini tutauza sehemu ya mali zetu. Tutauza nyumba kama ni mbili, kama ni tatu, tupunguze nini? Na kweli akaanza kupunguza kwa namna hiyo taratibu. Bwana asifiwe. Hatua ya mwisho, lipa madeni yote mpaka yaishe. Yote. Au iandike lipa madeni kwa mwendelezo, au lipa madeni yote kwa mwendelezo, yaani mpaka yaishe, mpaka dakika ya mpaka yote yaishe. Tabia ya binadamu, binadamu ni kiumbe anayeongozwa kwa mazoea. Anaongozwa kwa nini? Kama umezoea madeni, ukianza kulipa, kuna roho ya ubinafsi itakwambia hii pesa usimpelekee bwana, wewe kana usingekula, ungeenjoy tu, ukanunua nini? Ukanunua chips, ukanunua shisha eti. Huku siamvuta, huku mko kanisani hamna nini, hamfanyi hivyo vitu. Ila kuna watu anaona bora kuliko akalipe deni, bora akalewe pombe. Si unaelewa? Na kuna watu na wadai wanalewa pombe. Kwa taarifa yako, pesa ambayo walitakiwa kulipe wanalewaga pombe. Kwa sababu pale moyo wa mtu ulipo ndipo mali zake zinaendaga. Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza tumesema amua, weka nia moyoni. Hatua ya pili, andika watu wanaokudai wote. Hello. Tuko pamoja? Hatua ya tatu tukasemaje? Weka vipaumbele, anza na yale ambayo yanakukaba koo. Amina. Hatua ya nne tukasema hivi, panga mkakati sasa. Yaani nafanya fanyaje sasa ili kulipa? Sasa njia nyingine hapo kwenye nafanya fanyaje, pesa ambayo unawadai, pesa ya malipo ya deni ambalo ulikuwa unawadai wengine, wakikulipa na wewe tumia pesa hiyo hiyo kwenda kulipa wengine. Hii ni nzuri yenyewe, si wamekulipa ni ya kwako sasa. Ni tofauti na ile ya kwenda kukopa huku nalipa huku, sawa? Ukilipwa deni lako na wewe unadaiwa deni, nenda kalipe deni lako. Safi. Haleluya. Na njia ya mwisho, lipa madeni yote mpaka yaishe. Naamini hapo utakuwa umeupiga mwingi sana.